Bismillah.
Habari za saizi ndugu zangu, kwa majina naitwa Mwajabu Abdalla, ni mkazi wa Yombo Dovya, mtaa wa Mbonde. Mimi nilikuwa na malalamiko, naomba yafike kwa wakubwa, kwa wanaoshughulika na mikopo, kwa wamama, kwa wananchi wenzangu, mnisaidie, labda sijui. Mimi nilichukua mkopo wa sokoni Tandika, nilichukua mkopo wa kiasi cha shilingi 400,000, na mkopo huo nilichukua ili nijiendeleze kibiashara, lakini mkopo huu umekuwa ni machungu kwangu, na sio mkopo wa kwanza. Tunakopa hasa blaki, lakini unalipa na marejesho yake yanaenda kama kawaida. Lakini mkopo huu yani tumechukua, lakini tulijua ni mkopo wa kujiendeleza kibiashara, ila ni mkopo wa udhalilishaji. Unachukua mkopo vizuri, wanakuelekeza vizuri, unalipa vizuri, lakini inafika kipindi hujamaliza mkopo, hujafikia yani malengo yako yale, wanaanza kukusumbua, wanakufata na mapikipiki, wanakufata na magari, yani kiasi kwamba unakosa ile amani ya kufanya biashara. Mkopo huu unalipa kwa siku 6,500, lakini hii 6,500 ukikutuma ni 7,500. Unaweza ukaituma isifike kwenye ofisi, unaweza kaja huyo mchukuaji wao anaitwa Devi, anakuja anachukua hela, saa nyingine afikishi, saa nyingine anakwambia hela ya mafuta ya pikipiki, basi yani hata ieleweki. Wakija ni fujo moja kwa moja. Mfano mzuri ni hivi juzi wamekuja hapa, nimewaambia mimi hela kwa sasa hivi hapa sina, ila msubirini mume wangu, inawezekana akawa nayo akiba akanisaidia kunitolea. Wakakataa, wakanivuta kwa nguvu, wakaingia ndani, wakafungua friji, wakatoa mavitu, wakaingia chumbani, wakatoa maredio, wakatoa manini. Yani walikuja ni mabouncer, yani mabouncer midume hasa imeshiba, ukiiona we mwenyewe ufurukuti. Sasa mimi na mwili wangu huu nikawaogopa, ikabidi tu niwaachie. Yani wakachukua, ni kitendo cha dakika 5 tu, washapakia vitu kwenye gari, wameondoka navyo, na hawana masiala, yani hawaelewi, hawakusomi, hawafanyi nini, yani wakishakwambia wamekwambia. Sasa mimi nauliza, huu mkopo ni kudhalilisha? Huu mkopo ni nini? Na hapo yani ni wamama wanakimbia, yani wakishaiona hiyo rangi ya hiyo gari, ni hakuna mama anayekaa hapo kwenye mtaani. Mtu hata kama alikuwa anafanya biashara anaacha, kwa sababu wakishakuja wao hawataki hata ile 6,500 yao. Hapo watakwambia toa 50,000, toa laki, na ukitoa 50,000, ukitoa laki watakwambia 20 inaingia kwenye mafuta, 50,000 yani utajua, yani ni watu ambao hawana msimamo maalum na biashara yao. Kiukweli ni mkopo wao wanaosema ni mzuri, lakini ukiingia humo ndani una udhalilishwaji, na wana watu ambao ni mabaunsa midume iliyoshiba kweli kweli. Yani kiasi kwamba mi wakikuvuta, walinivuta nikaingia ndani, yani sikutegemea kwa kweli wa mama. Yani tunadhalilika, ingawaje wanasema Yombo tuna mikopo mingi. Mikopo sio mingi, ila ni udhalilishaji. Yani muda bado, siku bado, kama huu mkopo ni yani siku bado, wala muda wa malipo hauna kikomo. Ni kwamba ni siku ya kulipa ilikuwa ni tarehe ngapi hawasemi, ni unamaliza tarehe ngapi hawakuelekezi, lakini wanakuja tu kukuvamia na kuchukua dhamana. Na wakishafika, wakishabeba dhamana, wanabeba, hawajui wanakuweka kwenye hali gani. Yani ni wanatudhalilisha kwa kweli. Wamama wa Yombo wanasema tuna mikopo mingi, ila sio mikopo mingi, ni watu wa mikopo wanadhalilisha wamama, kwa sababu unapokuwa unamfuatilia mfanya biashara muda wowote kwenye mkopo, hawezi kufanya biashara kama vile kwa ufanisi. Mtu anafanya biashara kwa wasiwasi, kwa sababu anajua muda wowote huyu mtu ananifuata. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara kwa ufanisi. Na ikiwa mimi najua kwamba nachukua mkopo natakiwa nilipe rejesho, au nikikwama siku 2 siku 3 wiki natuma, kama mikopo yetu ya hasa wiki tunatuma tunapata. Lakini hawa ni kwamba kwa sababu ni kila siku, basi wao ni kila wakati wanafika. Kwa hiyo mtu unashindwa ile kufanya biashara kwa hamasa, yani ufanye biashara unawaza atakuja, na kweli anapokuja hapo haelewi somo, ni kwamba anataka hela. Unaweza ukampa hela akakwambia hii Ya mafuta ya pikipiki, ina maana hiyo mafuta ya pikipiki kampuni inafanya kazi gani? Mimi nitoe hela ya mafuta ya pikipiki? Nimelipa juzi 100,000 kwenye hiyo hela ya mkopo, wameniambia 20,000 wanakata hela ya mafuta ya gari. Mteja mwenyewe ndo mimi tu. Juzi wamekuja wamebeba vitu vyangu wameondoka navyo, ingawaje walitusaidia, lakini wanatudhalilisha. Yaani wakija wao tu, watu wote hawana amani. Tunaomba wanaoshughulika na haya masuala ya mikopo, kama ni BOT, Benki Kuu au Mama Samia atusaidie, awarekebishe watu. Yaani mikopo yao sasa hivi imezidi, imekuwa mikopo umiza. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwenye hii mwendo kasi kwa ajili ya mikopo hii ya wiki, inakuwa inasumbua kama hivyo. Wale mwendo kasi wanakaa zao ofisini, watu wanapeleka pale pale, lakini hawa ni wanatembea na mapikipiki yao. Na wakija wanakuja na mabaunsa kweli kweli, kiasi kwamba mama unashindwa hata kujihimili. Mi walinivuta hapa wakaniingiza ndani, kitendo cha dakika 5 wote wamebeba vitu wametia kwenye gari wanaondoka. Mzee anakuja anakuta vitu hakuna, alafu wanakaa wanaongea maneno ya uongo kwamba huyu hajalipa hivi, huyu katuambia hivi. Sio vitu uhalisia, ni kwamba wao wanakuwa wanatuongopea ili mradi wafanye biashara zao, lakini wanakuwa wanatumia uongo. Ukilipa hela unaonekana hujalipa, ukimpa mkononi huyo devi apeleke ofisini, inakuwa hela inaonekana ofisini. Ukienda deni linasoma pale pale. Hiyo 280,000, mtu ana hela 400,000, lakini unaweza ukafika miezi 6 nzima unaambiwa ile 400,000 iko pale pale. Kuna mpangaji wangu amembebea vitu, ni kwamba alikuwa amechukua 400,000, mpaka wanakuja kubeba vitu wanasema bado ana 400,000 hiyo hiyo, na wakati alikuwa analipa, mimi mwenyewe shahidi, analipa kila siku, analipa na risiti wanayo, lakini siku anakuja kubeba wanasema bado anadaiwa 400,000. Hiyo 400,000 haishuki kila siku, 400,000 haishuki. Jamani, tunaomba msaada wenu. Hawa watu wa mikopo, hasa hii Sokoni Microfinance inatudhalilisha. Huyu anatumia ubabe, sio mikopo, anatumia ubabe.
Huyu ametoka. Mwachie.